Kesho na wewe pia unaalikwa. Wazee tarajiwa pia tunawaalika, sio lazima wazee wenyewe. Hata kama mzee ni mtu ana shughuli za miaka 60 kama mimi, wewe tunakukaribisha kwa wazee, karibu hapa.
Wenzangu, kwa niaba yenu nawashukuru sana.
Sasa tunaomba utulivu sana.
Nimewapeleka nilianzia Nachingwea, sio? Masasi, Songea mjini, Makambako, Njombe, Mbarali, Mbeya. Ulimi ukawa nje hapa, ulimi nje, ulimi nje, wanapumua balese sakialo mali igitiro mlima Chambili kwa speed, sio? Tumekuja kumaliza, tunakuja Tunduma hoi, tunafika Tabora chali, wanamtuma waziri fake wa mambo ya ndani afunge mikutano ya hapa. Baada ya hapo ndio sasa huu ujinga umeibuka na wanataka mimi nijibu. Mimi nijibu ujinga mimi? Focus. Hoja zetu ni ngapi? Na mimi nimekuja kuambia nyie wazee, hoja zetu ni mbili. Achana na huo ujinga wote si unaoendelea. Hoja ngapi? Katiba mpya, Free Tundu Lissu. Ndio mjadala wa watu wa Chadema. Hapo kwa Kiswahili ambacho sasa hii alisema hivi waziri mkuu wa zamani wa Uingereza, ukiwa kwenye safari yako, kila mbwa anayekubwekea ukisimama kumrushia mawe hutafika mwisho wa safari. Wengine jifanye hujawasikia, wanabweka umesonga mbele. You cannot throw a stone to every barking dog. Sawa sawa, ndugu zangu, let us focus. Na mimi nimekuja kuambia wazee wangu, mimi niko recharge. Recharge, unajua simu ikiisha betri, baadaye moto ukiingia inaitwa kurecharge. Sasa betri iko full, si mnasikia wenyewe hiyo sauti ya betri iko full, full charge. Kuanzia wiki ijayo tunao. Tumezaliwa mara moja, tunaishi mara moja, tutakufa mara moja. Na sisi ni watu Mungu ametuleta. Mimi sijaletwa na Samia Suluhu Hassan hapa duniani. Mimi nimeletwa na Mungu na baba yangu na mama yangu. Nina wajibu wa kutimiza hapa Tanzania. Na nyie mnafahamu, sisi watu wa mkoa wa Mara tuko serious na kazi. Tukipewa kazi tunafanya kweli kweli. Usiweke Mungu hapa. Na hii kazi tutaifanya. Tutaifanya. Na Watanzania wanatuunga mkono. Haki ya Mungu, Watanzania wanatuunga mkono sana. Mimi juzi ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Watu waliokuja kwenye ukurasa wangu wa Instagram nilipoweka picha ni zaidi ya watu milioni 1. Message zimeandikwa, zile zinaitwa comments, zaidi ya comment 7,000. Ukichukua hata watu maoni yale ya katiba mpya, watu walio, ukiangalia hata research ya white paper iliyochukua vyama vingi au visiwepo, huwa sample size sio kubwa hivyo. Tunaita sample size kwa wale watu tuliofanya research shuleni. Maana yake unapata maoni ya Watanzania wote, na wote wanatuombea, wote wanatuombea, wananiambia usikate tamaa, songa mbele, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Na mimi wamenitia moyo. Tunaelewana vizuri? Dereva wangu alipouawa, mimi naamini ameuawa kwa sababu mazingira yote yanaonesha hivyo.
Nimesema kwa sababu mazingira yote yanafanya nini? Haiwezekani kabla ya kufanyika upasuaji na uchunguzi, mkuu wa mkoa anasema sisi tunaona ni kifo cha kawaida, tumeishi naye. Hilo jambo lilinigusa sana, ni moyo wangu uliinama sana, lakini kwa sababu ya maombi ya Watanzania na nyie wazee wangu na ndugu zangu, afya yangu imerudi kuwa vizuri na imani yangu imerudi pale pale ilipokuwa. Kwa hiyo nataka niwaambie, sisi kama chama tunarudi kwenye kazi. Tutakuwa na baraza kuu tarehe 15 mwezi wa 9, na wajumbe wa baraza kuu wako humu, wala msibabaike. Watu wa Chadema hao wana akili sana. Uchaguzi wetu uliopita ule, serikali iliuingilia sana, lakini watu wa Chadema wanajua kufanya maamuzi. Baraza kuu la chama chetu linakwenda kutoa mwelekeo mpya ambao utarudisha nchi kwenye mstari. Tuendelee kuchangia baraza kuu.
Tunawachukia, tunahitaji wao wazee wenye hekima na busara ya kukemea maneno maovu na mambo yasiyostahili. Na sio hapo tu, kuna mtu anaitwa Nyangokokina, ni mtoto wa shangazi yangu toka nitoke na baba yangu, alitekwa mwaka jana, mpaka leo hii hatujui yuko wapi. Hao wazee hawajawahi kujitokeza kama kwa 13 waweze kuihoji serikali, kwa sababu serikali majukumu yake ni kulinda wananchi na mali zao. Hawakuwahi kuifanya hiyo. Sasa michezo wanayoicheza, wanacheza kwa kutumia na chama tawala ili kusudi waweze kumchafua makamu mwenyekiti, na tumegundua ni kamchezo kanacheza. Lakini sisi wazee wa wilaya ya Tarime tunasema kwamba hilo halitawezekana. Makamu tutakulinda kwa nguvu zote, hata kama ni kwa kijiji tutakulinda.
Mwenyekiti wetu Tundu Lissu yuko gerezani. Mwenye kushikilia chama hiki ni Mheshimiwa John Heche Wegesa, ndiye msemaji wa chama kwa sasa. Mashambulizi yote unayoyapata ni haki yako ya msingi, kwa sababu unazunguka nchi yote, unatikisa, na wewe ndio Messi, wewe ndio Ronaldo, wewe ndio kila kitu, na wewe ndio na mpira. Kwa hiyo mwisho wa siku mashambulizi hayo lazima uyapate, kwa sababu wewe ndio uko juu na sisi hapa chini tunapata mashambulizi vya kwetu vya chini chini hapa, si ndio jamani? Vya kiasi chetu, kila mmoja anapata kiasi. Mwisho.
Shemeji zako hapa, uko nyumbani, hao wanaokupiga waone kwamba leo uko nyumbani. Leo uko nyumbani, wasije wakadhani kwamba unapokuwa huko hauna kwenu. Sikana yuko kwamba huko. Sio hivyo? Wangapi kwa pamoja nionyeshe? Punga mikono, shika habari hapo. Piga picha hapo waone wangapi uko pamoja.
Sisi tunaunda watu wanaotaka Chadema wafanyie. Uongo kweli? Tunataka kuunda watu wa aina ya yule mzee anayewaza nitakifanyia nini Chadema, nitakifanyia nini Chadema. Kwa kufanya hivyo tutakuwa na watu sahihi. Sisi ni nani? Tusitengeneze watu feki. Kanisa la Mungu, kanisa Katoliki lilitengeneza Wakatoliki feki, wakawa wanaenda kuimba mwamba mwamba, Yesu ndiye mwamba. Kanisa la Mungu wametengeneza watu feki, ndio mtindo wa nchi hii wa sasa. Makamu mwenyekiti, sisi mkoa wa Mara, mambo yetu tunafanyia kwenye vikao, tunafanya mchana, tunazo kazi za kufanya kama walivyosema wenzangu, bila kujali kwamba ni ndugu yangu.
Ambao wanakupiga vita. Ila naomba kwa hivi vita hapigwi na watu walioko ndani ya chama. Hii ni kazi ya serikali na CCM imejipanga. Zile unasikia za buri zile ndio zinasambaa. Sasa wewe ukazipokea, na ukizipokea ukazila usifanye, wanakumaliza. Sasa utaamua Kwa Makonde wanasema njiteme njimumunye. Hivyo basi, ili kuonyesha wazee hawa wako pamoja na wewe, wazee wa mkoa wako pamoja na wewe, umetangaza chagizo la kuchangia baraza kuu. Naomba hapa MC tufanye tendo hilo. Mtu mwenye simu nitatoa namba hapa achange, ambaye hana hela kwenye simu atatoa keshi, na yule
Mpungie mkono makamu mwenyekiti wetu taifa kipindi anaondoka katika ukumbi huu.
Naitwa Nyangoko Paulo Thomas, ni mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya ya Tarime. Fedha hizi shilingi 284,500 tulikuwa tumemchangia makamu mwenyekiti kwa kumpongeza kwa kazi anayofanya ndani ya taifa hili, lakini makamu mwenyekiti ameelekeza kwamba fedha hizi ziwekwe kwenye akaunti ya chama kwa ajili ya baraza kuu, na baraza kuu hilo linaenda kutoa maamuzi ya chama nini mwelekeo wa chama. Kwa hiyo mimi hizi fedha naenda kuziweka kwenye akaunti ya chama kwa ajili ya baraza kuu la mwezi wa 9. Kwa hiyo makamu amekataa kwamba pamoja kwamba ilikuwa ni zawadi yake, lakini ielekezwe kwenye akaunti ya chama. Kwa maana hiyo fedha hizi naenda kuziweka muda huu huu ndani ya akaunti ya chama.